Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa hapa Pangani. Haya, shika microphone mzee. Nimepita kijiji cha Mwembeni kwenye kata ya Madanga. Wamenalalamikia hawana kituo cha afya mwaka wa pili. Nikauliza kwa nini, nikaambiwa kuna shida ilitokea. Lakini mheshimiwa mbunge alitoa matofali zaidi ya 3,000 na mifuko ya simenti 100. Niambie kwa nini kituo cha afya cha Mwembeni hakifanyi kazi mpaka wananchi wanatembea kuja Boza kilomita 7 au warudi kilomita 5 Bushiri, na wakati hawa wanamwamini Dr. Samia? Naomba majibu mkurugenzi.
Asante katibu mwenezi. Zahanati ya Mwembeni ilikuwepo, ila bahati mbaya ilijengwa kwa viwango tofauti ikaanguka, na wananchi wameanza kujenga kwa michango ambayo umeitaja, na sisi kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tumetenga kuwachangia ili waendelee na ujenzi, lakini tunaamini kufika mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tumechangia asilimia yetu, na mwakani tunaweka sehemu ya pili ya umaliziaji wa ujenzi kwenye zahanati ya kijiji cha Mwembeni.
Mkurugenzi, jukumu la kujenga zahanati la nani?
Zahanati ni la wananchi na serikali.
Wananchi wana jukumu la kujenga zahanati?
Ndio.
Hiyo kanuni ipi? Ni sheria ipi ambayo inawataka wananchi wajenge zahanati?
Ni katika kushiriki kuleta maendeleo yao.
Ni sheria ipi inawataka wananchi wajenge zahanati? Mzee, mimi nauliza ni sheria ipi inawataka wananchi wajenge zahanati?
Ni mpango wa ushirikishwaji wa wananchi katika kuleta maendeleo yao. Ndio tunaotumia.
Kwa hiyo ni ushirikishwaji.
Ndio mheshimiwa.
Diwani yuko wapi? Diwani yoyote tu. Wasaidizi, naomba hizi microphone sio za kwangu zote, zitoke hapa. Nataka majibu mimi na dakika 20 tu hapa. Mimi Samia hajaniteua kuja kuuza sura. Wewe mbunge kaa tu kwanza. Nataka diwani anieleze. Diwani yoyote tu. Unaitwa nani? Kata gani?
Mimi naitwa Akida Omari Bahorera, diwani wa
CCM oye. Vumilieni kidogo tu.
Naitwa Akida Omari Bahorera, diwani wa kata ya Kipumbwi.
Haya. Nyinyi kwenye halmashauri yenu, mpango wa kujenga kituo cha afya au zahanati ni mpango wa nani? Wa serikali au wa wananchi?
Wa serikali.
Kwa mkurugenzi wewe hujui?
Mheshimiwa, ninafahamu kwa sababu tuna ujenzi ni ushirikiano wa pande zote mbili, na kwa mara zote tumekuwa wananchi wakianza sisi tunawaunga mkono.
Ngoja.
Ndio mheshimiwa.
Tunauliza jamani, jukumu la msingi la kujenga kituo cha afya, zahanati, hospitali ni la nani? Kwa nini liwe jukumu la wananchi? Haya, ngoja tena. Hiyo hospitali iliyodondoka ilijengwa na nani?
Ilijengwa kwa mtaratibu ule wa wananchi kushirikiana na serikali.
Mzee.
Ilikuwa ni programu ambayo serikali kupitia programu ya TASAF.
Kwa nyinyi kwenye manispaa au halmashauri ya Pangani ni mpaka wananchi waugue waanze kuchangishana pesa ndio muende mnasema mnawachangia.
Ndio.
Wananchi wanawachangia nyinyi au kwani hizo pesa mnazowachangia mnatoa wapi? Ni zenu hizo, sasa wananchi.
Ni za wananchi.
Sasa unasemaje unawachangia wananchi? Yaani pesa ya wananchi wanaolipa kodi na ushuru kwenye masoko unaibadilishaje kusema eti tunawachangia? Wewe pale halmashauri ni yako hiyo? Ni si hao watu. Sasa unawachangiaje? Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi?
Nipo hapa.
Huu mwaka huu Tafuteni pesa kokote kule. Hiyo hospitali hiyo, hicho kituo cha afya, hiyo zahanati hiyo, ndani ya huu mwaka ijengwe na ifunguliwe, wananchi wapate huduma.
Tumepokea maelekezo.
Sasa mkurugenzi, usiposimamia hilo, anza kupaki mizigo yako.
Nitasimamia.
Usitaafu kabla wakati, sababu umri wako ni mtu mzima.
Nitasimamia mheshimiwa.
Hamwezi kuwa wananchi mnasema tutawachangia, tutawachangia. Kwenye sekta ya afya Dr. Samia kafanya kazi kubwa sana na kaleta kila aina ya mavifaa. Hatuwezi kuwa na wananchi wa hali ya chini huku wanatembea kilomita 7 hata barabara yenyewe haijakamilika. We mama mjamzito atembee kilomita 7 anaenda kutafuta kliniki, ataenda kweli huyo? Akipata tatizo usiku, uchungu kiwai, anaenda wapi? Si anajifungulia njiani? Bana, tumeelewana mzee mwenyekiti?
Tumeelewana.
Tumeelewana mkuu.
Na wewe bahati nzuri kikao chako kinaishia kwa mwenyekiti wa mkoa. Tutakata jina.